بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, insha Allah taala tuanza kusoma katika darasa ya tafsir kitabu Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan للشيخ العلامة الإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. الشيخ عبد الرحمن السعدي aliandika tafsiri yake akiwa na umri wa miaka 35. Hii tafsiri ameandika ikiwa umri wake ni miaka 35 peke yake. Kaandika kitabu ambacho leo chasomeshwa na ulama wakubwa rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa tutaanza na Suratul Fatiha, kisha ndio tuende katika juzu amma biidhnillah ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala: tafsiru surati al-Fatiha wa hiya makkiyah. Ukirudi katika somo la usul tafsir mzungumzia kuhusu suwar ambazo ni makia na suwar ambazo ni madaniya. No, ikiwa huja tanabahi katika mwanzo wa kila sura unapofungua Quran utakuta kuna jina la ile sura pale, na kule nyuma ambapo huonyeshwa zile kurasa ambao kila sura ipo, utaona kando yake imewekwa makia au madaniya. Na kuna baadhi ya misahafu katika mwanzo wa sura pale juu wameandika ni makia au madaniya. Maana ya makia ni zile sura zilizoshuka kabla ya hijra, wala sio sura zilizoshuka Makka, sababu inawezekana kwa Mtume sallama ametoka nje ya Makka ikashuka ile sura. Kwa hivyo sura zote zilizoshuka za Quran kabla ya hijra zaitwa Makia, na sura zilizoshuka baada ya hijra zaitwa Madaniya, hata zikiwa zimeshuka Makka. Kama kwa mfano Suratul Fath imeshuka baada ya sulh al-Hudaybiyah, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko Madina, lakini itaitwa Madaniya. Kwa kinachozingatiwa ni kabla ya hijra na baada ya hijra. يقول الله سبحانه وتعالى: اللهم صيبا نافعا. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote. Ar-Rahman Ar-Rahim, kama ilivyo juu, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, anayewarehemu waja wake wote hapa duniani na kuwarehemu rehma khasa waumini siku ya Kiyama. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, njia ya wale ambao uliowaneemesha, sio ya wale waliokasirikiwa na wala waliopotea. Hii ndiyo suratul Fatiha. Yaqulu al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala fi tafsiri Bismillahir Rahmanir Rahim, ay abtadi'u bikulli ismin lillahi ta'ala, bimaana naanza kitendo changu hiki na kila jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah. Bismillah asema lianna lafdha ism mufradun mudaf faya'ummu jami'a al-asma'i al-husna. Na hii ni qaida ameitaja hapa, qaida muhimu sana. Lafdhi ya ism hapa bismillah ni mufrad, ism ni moja, jamu ni asma, lakini hapa sema bismi akataja mufrad, ism ni moja. Lakini katika qawaid muhimu sana za tafsir wanazozitaja wasema ism au lolote lile ni mufrad ikiwa mudhaf fayaumu jamia al-asma'i al-husna, yakusanya ndani yake majina yote mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan al-mufrad al-mudhaf au al-mufrad idha udifa yufidu madha? Al-umum. Kwa hiyo hapa yaingia ndani yake majina yote ya Allah, na ndio maana akasema abtadi'u bikulli ismillahi ta'ala, kuwa mimi naanza na kila jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, Allah huwa al-ma'luhu al-ma'bud al-mustahiq li ifradihi bil-ibada. Allah, lafdhu al-jalala, Allah maana yake ni yule anayepewa sifa ya uungu, anayeabudiwa, anayestahiki kupwekeshwa katika ibada. Kwa hivyo Allah ni yule aliye na sifa ya uungu, anayeabudiwa, anayestahiki kupwekeshwa katika ibada. Kwa nini? Qala lima ittasafa bihi min sifati al-uluhiyya wa hiya sifatu al-kamal. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala asifika na sifa za uungu, nazo ni sifa za ukamilifu, hana upungufu wa aina yoyote subhanahu wa ta'ala, hana upungufu wa aina yoyote, amekamilika katika sifa zake. Kwa hivyo akastahiki yeye kuabudiwa. Ama chochote kile ambacho kina upungufu hakistahiki kupelekewa nini? Kupelekewa ibada. Kwa mfano, Banu Israili walipoabudu kile kindama walichokitengeneza kwa dhahabu, Allah aliwaambia nini? Alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Je, hawaoni kuwa kile kindama walichokitengeneza hakiwezi kuwazungumzisha? Ikawa tayari kina nini? Kina mapungufu mengi.
Hakizungumzi, vipi kitakuwa na sifa ya uungu hiki? Kadhalika Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotaka watu wake wafahamu ule upungufu walionao, yale masanamu waliokuwa wakiabudu, alivyoyavunja yale masanamu yote akalibakisha lile kubwa, akawaambia bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, aliyefanya zile balaa zote za kuvunja masanamu ni huyu mkubwa. Leo nkasirika, kachukua shoka akawavunja wenzake. Muulizeni ikiwa haya masanamu yazungumza, muulizeni huyu, fahamu, hebu muulizeni huyu. Wale mabwana wakajua kuwa kile wanachokifanya ni makosa, basi tu ni ukaidi. Kwa hivyo haiwezekani kupewa uungu chochote kile ambacho kina nini, kina upungufu. Hiki kina upungufu, haiwezekani kile kilichokuwa na upungufu kikafanywa kuwa hiki chaabudiwa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala astahiki kuabudiwa peke yake, kwa sababu ana sifa za ukamilifu kwa kila namna, hana upungufu wa aina yoyote. Alhamdulillah huwa thanau ala Allah bisifati alkamal. Ukisema alhamdulillah, maana yake ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa za ukamilifu, wa biaf'alihi. Kwa hivyo alhamdulillah ni kumsifu Allah kwa sifa zake za ukamilifu alizonazo, kadhalika na vitendo vyake. Wa biaf'alihi ad-da'irati baina al-fadli wal-'adl, na vitendo vyake vinavyozunguka baina ya fadla na uadilifu. Akimneemesha mja wake kwa neema zinazomfurahisha nafsi yake, basi ni kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa atamuonja na mtihani, basi ni kwa nini? Kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vitendo vyake vaenda baina ya fadhila na uadilifu. Kila aliyepata kile ambacho chamfurahisha nafsi yake na cha kheri, basi huyo ajue hiyo ni fadhila kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale wanaopata mitihani, kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza anayemtaka kwa fadhila zake, sababu ni fadhila, na humpoteza anayemtaka kwa uadilifu wake, kwa sababu yeye ndiye sababu wa ule upotofu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopinda Allah akazipindisha nyoyo zao, sababu hawaitaki haki kwa uadilifu wake. Kwa hivyo asifiwa Allah kwa vitendo vyake vinavyokwenda baina ya fadhila, vyazunguka baina ya fadhila na uadilifu. Falahu alhamdu alkamilu bijami'i alwujuh. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliye na hamd, anayesifika kwa ukamilifu katika kila upande, subhanahu wa ta'ala. Tena Rabbil alamin. Na hapa kuna faida nzuri sana amezitaja al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala. Asema ar-Rabb huwa al-murabbi jami' al-alamin. Ar-Rabb Kiswahili wasema mlezi, ni yule aliyewalea walimwengu wote. Wa hum man siwa Allah, na walimwengu ni wale wasiokuwa Allah, katika malaika, wanadamu, wanyama na vinginevyo. Bikhalqihi lahum, kwa kuwaumba hivyo viumbe vyake. Wa i'dadihi lahum al-alat, na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaandalia zana na neema mbalimbali.
Ukitizama utakuta kwa mfano kila mnyama ameumbwa kulingana na maslahi yake. Simba katika meno yake alivyoumbwa, akaumbwa kwa namna ya kuwa yatamsaidia katika kwenda kufanya nini? Kuwinda. Mwanadamu akaumbwa kulingana na kile kilichokuwa na maslaha na yeye. Wahakadha wa in'amihi alayhim bin-ni'ami al'azima, na kuwaneemesha waja wake kwa neema kubwa, allati law faqaduha lam yumkin lahum albaqa, neema ambazo lau kama watazikosa haiwezekani kubakia kuishi katika huu ulimwengu. Chukulia kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika ulimwengu tuvuta pumzi, oxygen ile tunaovuta, ikiwa ataiondoa tuweza kuishi kweli? Hatuwezi kuishi. Allah ametupa neema ya chakula na vinywaji. Lau kama Allah ataiondoa hii neema, wataishi wanadamu? Hawaishi, watakufa na njaa. Kwa hivyo asema amewaneemesha kwa neema kubwa, lau kama hizi neema watazikosa hawawezi kubaki hapa. Fama bihim min ni'matin faminhu ta'ala, kwa hivyo neema yote waliokuwa nayo yatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul alamin, Mola mlezi anayewalea walimwengu kwa neema zake. Ndio Imam Mujahid asema alladhi rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jamia alalamin biish bini'amihi, kawalea waja wake wote kwa neema zake subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja faida mzuri akasema, wa tarbiyatuhu ta'ala li khalqihi naw'ani, na ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake uko kwa namna mbili, ammatun ulioenea, wa khassatun ambao ni khasa kwa waja wake waumini peke yao. Fal'ammatu, tukizungumzia ulezi wake ulioenea waja wote, bimaana waumini, makafiri na wanyama wote. Fal'ammatu hiya khalquhu lilmakhluqin, ar-rububiyyatu al-amma, ule ulezi ulioenea ni kule kuwaumba viumbe wake, wa rizquhum, na kuwapa riziki, wa hidayatuhum lima fihi masalihuhum allati fiha baqa'uhum fi dunya, na kadhalika kuwaongoza katika kile kilichokuwa na maslaha na wao, ambacho ndiyo sababu ya wao kubakia hapa duniani. Na hii rububia amma ndiyo ile aliyoitaja Musa alayhi salatu wassalam mbele ya nani? Ya Firaun, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah ameviumba viumbe vyake katika yale maumbile tunayoyaona sisi, kisha akaviongoza vile viumbe vyake katika kile kilichokuwa na maslaha yake. Na ndiyo maana waweza kumuona mnyama afanya kitu ambacho wewe mwanadamu waweza kusema, ah, nani amemfanya yule mnyama akafikiria kufanya hivi? Sio kuwa yule mnyama ana akili, ni fitra Allah amemuumba nayo maumbile yake kuwa afanye vile ili apate maslaha yake. So waweza kuona kitu alichokifanya hakifanyi isipokuwa yule ambaye amekaa akafikiria sana akaona hapa. Hebu chukulia kwa mfano wale wanyama wanaowinda. Kwa nini simba anapomwinda mnyama yale meno yake atie kwenye koo ama kwenye pua na mdomo? Ajuaje kuwa ukimshika hapa mwenzangu ndio yuafa? Nani anamwambia? Mbona kumng'ata mguu akang'ang'ana naye siku nzima, zunguka naye tu, ameng'ata mguu tu, amewacha mwili mzima, amekwenda pahali pale, ajua hapa nikimng'ata yuafa huyu. Akamng'ata koo ama pua na mdomo, akamziba pumzi mpaka hawezi kuvuta pumzi mpaka akafa, kisha akamla. Nani aliyemfundisha haya? Si kuwa yule mnyama ana akili amefikiria, la, ni Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza.
Huyu atawinda kwa njia hii. Kwa hivyo ikawa ni kama ni kitu ambacho kiko katika nafsi ya yule mnyama, ameumbwa wewe afanye hivi. Na hili utaliona katika viumbe vingi sana ambavyo Allah ameviumba visivyokuwa na akili kama tunavyosema, yani vile wanyama, lakini katika maslahi yao wakawa wapata maslahi yao ili waendelee kuishi, kwa sababu lau kama wataachiwa watumie akili zao, hawana akili wale. Allah akawaongoza katika kile kilichokuwa na maslahi na wao. Leo kwa mfano, chukulia mnyama paka. Paka aweza kumwona mnyama si yuko nyumbani. Yule paka akila chakula kinachomdhuru, kila chakula kinachomdhuru, waweza kumwona paka amekwenda yuala nyasi. Unaona paka kila nyasi, ula nyasi zile, kisha kila nyasi afanya nini? Yuatapika. Nani aliyemfundisha kuwa ukienda kula nyasi zitakuchokora chokora utatapika, kile chakula kinachokuletea madhara utakitoa? Kisha umeona amekaa pale kando kwa yuatapika. Sasa ndio uja watu akamwambia paka bwana ana roho saba, ana ile ile moja tu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa hii njia ambayo ni sababu ya yeye biidhnillahi ta'ala kubakia. Hii ni rububia amma, na waingia ndani yake viumbe wote Allah amewaumba na akawaelekeza katika kile kilichokuwa na maslaha na wao. Wal khassa, na kuna arrububiyatul khassa, ulezi ambao ni khassa, sema tarbiyatuhu liauliyaihi, nao ni ulezi Allah anaoulea nao vipenzi vyake, waja wake khassa. Fayurabbihim bil iman, kwa hivyo awalea katika iman, waamini. Wayuwaffiquhum lahu, na kuwafikisha kuamini na kufuata. Wayukammiluhum, kisha awakamilisha polepole kwa ilmu iliyo na manfaa na matendo mema. Wayadfa'u anhum as-sawarifa wal-awaiq al-hailata bainahum wa bainahum, kisha Allah awaondolea kila kizuizi na kila kisiki kinachoweza kuwazuia wao kutokamana na kufuata ile haki. Kila kizuizi baina yake na wao akakiondoa. Ukaona Allah amemwepesishia yule mja njia ya kuifuata haki. Na uhakika wake ili jambo, sababu haqiqatuha tarbiyatu at-tawfiq likulli khair, ni ile tarbia, ulezi Allah anaomlea nao mja wake katika kumwafikisha katika kila khairi. Wal-ismatu min kulli sharrin, na kumuhifadhi yule mja kutokamana na kila shari. Kisha akasema hapa, wala'alla hadha al-ma'na huwa as-sirru fi kauni akthar ad'iyati al-anbiya bilafdh ar-rabbi, huenda ikawa hii ndiyo siri ya kuwa kila dua katika dua za mitume wa Allah walikuwa wakitumia Rabb. Na wewe tazama, utakuta katika Quran mitume wa Allah wanapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala hutumia na kujikaribisha kwa Allah na jina la Ar-Rabb, kama Ibrahim alayhi salatu wassalam, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram Rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan min an-nasi tahwi ilayhim. Tena Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Rabbana Rabbana. Nuh Rabbi inni maghlubun fantasir. Na watu wema Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Siri yake ni nini? Siri yake iko hapa, wakusudia ar-rububiyatul khassa, ule ulezi ambao ni hasa kwa wao. Qala fa inna matalibahum kullaha dakhilatun tahta rububiyyati al-khassa, matakwa yao yote, yale maombi yao yote yaingia chini ya ulezi wake khassa. Ndio maana wakawa watumia nini? Jina la Ar-Rabb. Fadalla qawluhu rabbil alamin ala infiradihi bil khalqi. Kwa hivyo rabbil alamin Ikatuongoza na kutuelekeza kuwa Allah peke yake ndiye muumba, kwa yuko peke yake katika kuumba, watadbiri na kupanga mambo katika huu ulimwengu, wa ni'ami na neema mbalimbali, wa kamali ghinahu na ukamilifu wa ukwasi wake, wa tamami faqri alalamina ilayhi bikulli wajhin wa i'tibarin, na kuhitaji kwa walimwengu kwake yeye kwa kila namna, waja wa muhitaji Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiye Rabbul Alamin. Sema alhamdulillahi rabbil alamin, bimaana sifa zote njema za ukamilifu ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote. Ar-Rahman Ar-Rahim ismani dalani ala annahu ta'ala dhu ar-rahmati al-wasi'ati al-'azima allati wasi'at kulla shay. Haya ni majina mawili ambayo yamebeba sifa ya rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala iliyoenea kila kiumbe katika viumbe vyake. Allah asifika kwa sifa ya rahma, awarehemu waja wake wote subhanahu wa ta'ala. Wa ammat kulla hayyin, rehma zake ambazo zimeenea kila aliyekuwa hai. Wakatabaha lilmuttaqina almuttabi'ina lianbiyaihi wa rusulihi fahaulai lahumur rahmatul mutlaqa waman adahum falahu nasibun minha. Lakini hii rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala zaidi huwa rehemu wale waja wake hasa katika mitume wake na wafuasi wake, akawaekea hawa ile rahma ni kama yaenda na wao pale walipo, awarehemu. Ikawa kwa hawa waja wake wema wao wana rehma mutlaqa kokote kule waliko duniani na akhira, Allah awarehemu. Na wasiokuwa waumini basi wana nasibu katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, na ndio maana wala riziki, na ndio maana wako hapa duniani wana afya, wafanya mabiashara yao wapata faida na mengineo, katika yote ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Lakini waumini ile rehma itakwenda na wao mpaka atakapoingiza katika pepo yake. Kisha akasema wa'lam, jua, anna min alqawaid almuttafaq 'alayha baina salaf alummati wa a'immatiha al-iman bi asma'i llahi wa sifatihi wa ahkam as-sifat, wa hadha idha kana al-ismu mutaaddiyan. Katika misingi ambayo wameafikiana salaf wa huu umma, wale wema wa huu umma waliotangulia na maimamu, ni kuwa kuamini majina ya Allah na sifa zake ni kuwa mpaka uamini lile jina na sifa iliyobebwa katika lile jina na hukumu inayopatikana katika ile sifa. Kwa mfano, ukiangalia hii tarjama, nafikiri ni ya Darus Salam iliyochapishwa na Raf, hapa ndani katika suratul Fatiha ukisoma utaona wameandika hivi, na nukuu moja kwa moja kutoka kwao katika Bismillahir Rahmanir Rahim, asema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Lakini hapa chini walipozungumzia Ar-Rahmanir Rahim wakasema mwenye kuneemesha neema kubwa duniani na neema ndogo ndogo akhera. Si muelewa samani, lakini sijui huyu alikuwa yuandika yuelewa yuandika nini. Asema hivi, mwenye kuneemesha neema kubwa duniani, yani hapa duniani aneemesha neema kubwa na neema ndogo ndogo akhera. Umeelewa? Wengine sema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Mimi naomba kuwauliza ndogo ndogo nzipi?
Hebu tuonyeshe zile neema ndogo ndogo. Kuna neema ya Allah waweza kusema hii ndogo hii, hata ikiwa ntonge moja la chakula lokula ndogo ni neema. Hakuna neema ya Allah ndogo, Sheikh. Neema zote za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Huwezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumshukuru kwa neema alizokupa. Lakini hii ni kukimbia kuwa Allah ana sifa ya rehma. Sasa ingawa hawa jamaa zetu hawa wamechanganyikiwa, hata sijui hawa dhehebu gani hawa. Manake mara wako mwingi wa rehma mwenye kurehemu, mara wazunguko wengine neema kubwa kubwa, neema ndogo ndogo. Sasa siwaelewi hawa wako wapi, hawa siwaelewi. Kwa ni makosa kutafsiri rahma Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim kuwa ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, neema ndogo. La, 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 anayewarehemu waja wake ana sifa ya rahma, na sifa hii awarehemu nayo waja wake subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa akasema ili uwe umeamini majina ya Allah, mwanzo lazima uliamini lile jina Ar-Rahman Ar-Rahim. Tuamini haya ni majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu. Kisha jambo la pili, ile sifa iliyoko katika lile jina, kwa sababu ahlul qibla katika wale wanaojinasibisha na Uislamu wametofautiana katika jambo la asma wa sifat katika makundi manne. Kundi la kwanza, ankarul asmaa was sifat, hao wamekanusha kila kitu kuwa Allah hana majina wala hana sifa. Hata akisema huwa al-malikul quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaymin, mpaka aseme lahu al-asmaul husna, usema la, laysa lahu asma, hana majina wala hana sifa. Wa haulai hum ghulatul jahmiyya, na hawa ni ghulatul jahmiyya, wamekwenda katika kukanusha majina na sifa za Allah. Kundi linaloitwa al-Jahmiyya, wafuasi wa bwana mmoja mwehu aitwaje Jahm bin Safwan, wamfuata As-Samarqandi, Al-Jahm bin Safwan As-Samarqandi, wakaitwa Al-Jahmiyya. Kisha kuna kundi la pili, athbatul asmaa al-mujarrada biduni sifat. Hao wakathibitisha majina, majina tu, lakini haya majina hayabebi sifa ya aina yote, ni majina tu, wala hayana sifa ndani yake. Wa haulai humul mu'tazila, na hawa wajulikana kama Mu'tazila, wafuasi wa Wasil bin Ata, hao wakaitwa Mu'tazila. Wale Mu'tazila wao wathibitisha majina ya Allah, lakini wakataa kuwa haya majina hayana sifa yoyote, wakanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kundi la tatu, athbatul asmaa wa ba'd as-sifat, وهي الصفات السبعة معروفة عند الأشاعرة. Hawa wamethibitisha majina ya Allah na baadhi ya sifa, thibitisha baadhi ya sifa, nao ni Asha'ira. Hili kundi la ngapi? La tatu. Kundi la nne, man athbatu al-asma was-sifati lillahi subhanahu wa ta'ala ala ma yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala min ghairi takyifin wala ta'til wala tamthil, min ghairi takyifin wala ta'til wala tamthil. Ahsant ya Azim, barakallahu fik. Kwa hivyo wakathibitisha, wahum ahlus sunnati wal jamaa, hao ndio ahlus sunnati wal jamaa. Haya makundi manne katika jambo la asma wa sifat. Waliopata usawa ni ahlus sunnati wal jamaa peke yake, hao waliobakia wote kwenye makosa, hata ikiwa nia zao ni nzuri, wote wameangukia kwenye makosa. Mwanzo lile kundi la kwanza ndio bovu kabisa, mpaka wakakufurishwa na baadhi ya wanaovyuoni au wengi katika wanaovyuoni. Sasa hapa Sheikh asema fayu'minuna mathalan, tupige mfano mathalan, bi annahu Rahmanun Rahim. Ikiwa waamini kuwa Allah ni Ar-Rahman Ar-Rahim, ay dhur rahma allati ittasafa biha, mwenye rehma ambayo asifika nayo, almutaalliqatu bilmarhumi, rehma hii imefungamana na yule anayerehemewa. Fanni'amu kulluha atharun min athari rahmatihi, neema zote walizonazo waja wake ni athari katika athari ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wahakadha fi sairi al-asma, na hivi ndivyo inavyokwenda katika majina yote yaliyobakia. Yuqalu fil alim, kwa mfano sema Allah ni al-alim, innahu alimun dhu ilmin ya'lamu bihi kulla shay'in. Allah subhanahu wa ta'ala ni alim, ni mjuzi, dhu ilmin, mwenye ilmu, ya'lamu bihi, kwa ilmu hii ajua kulla shay, kila kitu. Ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Qadirun dhu qudratin yaqdiru ala kulli shay. Allah ni al-qadir subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ana uwezo kama alivyoitwa kwa jina hilo, na kadhalika ni mweza wa kila kitu, na hii ndio athari yake. Wa hakadha, wallahu almusta'an. Kwa nimekusudia twende mpaka aya ya 4, lakini sababu ya muda umekwenda sana, tushike na hizo aya tatu. Ya 4 insha Allah taala, yarhamkallah, kuendelea mbele tutakuja kuieleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.